Jambo. Leo naenda kuzungumza ni biashara ya kuanza nayo na mtaji mdogo. Yaani ni biashara yenye watu wengi hawajaijua, wadogo washaijua na wanaifanya pia kwa wanaingiza hela za kimya kimya. Sasa leo nataka kushtua na wewe kama ulikuwa na mtaji mdogo. Karibu. Kaa fasi moja, tulia ili nianze kukufafanulia vizuri kuhusu hii biashara ya kuanza na mtaji mdogo. Kama mara kwanza unaona channel yetu hii inaitwa Wanyasa. Mwa channel yetu hii tunazungumzia kuhusu mambo ya biashara, jinsi unaweza kuanza ni biashara na mtaji mdogo, ukanunua vitu China, tukakusafisha yani moja kwa moja hadi nyumbani Afrika. Ya, nakuomba yani jiandikishe ili usije ukapitwa na vipindi vyetu vya kila siku, kwa sababu hapa kila siku tunaongea ni mambo ya biashara tu, biashara tu. Sitakawia, ndio kuonyesha make biashara yenye unaweza kuanza. Ni biashara ambayo ni ya wanawake, lakini hata wanaume wanaweza wakaifanya, hata wanaume wanaweza wakaifanya. Yaani ni ya mtu wowote umie ana mtaji mdogo au mtu ambaye anaishi nje yani anataka kufungulia ni ndugu yake biashara, unaona, anataka yani kufungulisha mwenzake ndugu yake biashara Afrika. Unaona, kuna wengine wanakutana maana yake kila kutuma hela kila mwezi nyumbani, unakutana maana yake inawasumbua kila mwezi anatumana franga za kula, sijui franga za masomo, franga za hivi na hivi. Unakutana maana yake hiyo sio vizuri. Pia unakutana maana yake mtu mwenye yuko pale nyumbani unamlemaza, unaona, unamlemaza, anashindwa kutumika, anakuwa anajua wanakule dada atatumana, kule muyomba, shangazi, kaka, sijui mloko kule atatumana, unaona. Inakuwa maana yake haisaidii. Siku nyingine wewe hautakuwa ama siku nyingine yani utakuwa na majukumu mengine, unakutana maana yake kule ameshalema, anashindwa gisi anaweza kufanya maisha yake. Ndio kwa maana maana yake naweza natafuta maana yake nikuonyesha kitu kadogo ambayo inaweza kusaidia. Unakutana maana yake na mtaji mdogo akaanza polepole. Kama ni mtu wa akili akianza polepole atafika mbali. Atafika mbali kwa sababu ni kitu kinye hakina nguvu kwa kutaka aanze, akilombe eti masomo, akilombe nini, ni yeye tu juhudi zake zinaweza zikamfikisha mbali. Sitakawia ndani make nikoneshe aka kitu aka naweza kila mtu anakajua. Tan tan tan. Hii ni ile ya wanawake wanakuwa na nani ya kutengeneza make makucha ya wanamke. Ya kitu ya kutengeneza makucha ya wanamke ambayo kanapatikana huku kwetu, yani inakuja iko make box yake. Inakuja kwa box yake hapa hivi, make naifungua, naweza mnaiona. Inakuya iko na charge, iko na charge yake. Na yenyewe ndio hii. Naweza wanawake wengi wanavijua, wenye wanaenda kutengeneza makucha, kwa wanakuwa na muda kwenda kutengeneza makucha. Naweza mnaijua hii kitu hii. Kwa wanaweka makucha yao hapa hivi, inawasaidia, inawafanya wanakuwa bora tena zaidi. Sasa hii biashara hii ni biashara ambayo inaomba mtaji mdogo. Ni biashara ambayo hivi ndio inakuya na hivi ndio watu wanaanza kuvijua hivi vitu hivi. Watu huwa wanavihitaji. Siku hizi unakutana ni kila mtu mwanamke wakifanya harusi wanahitaji waende watengeneze makucha. Wakifanya sijui kama ni wakisherehekea sikukuu ya kuzaliwa wanatengeneza makucha. Sasa hii ni biashara nzuri ya kuanza nayo kama uko na mtaji mdogo. Ni biashara ambayo unaweza kuanza kama na hata na dola, kwa mfano aka moja aka kukanunua hapa China, ukafikisha hadi nyumbani Afrika, inaweza ikachukua hata dolari 40 au 50 hivi. Tunakufikisha hadi nyumbani Afrika 40 au 50. Aka unakafikisha ni nyumbani, au utalipa eti franga za nani za njia manini, yani vyote vimo ndani. Yani tunakutumia hadi moja kwa moja katafikia ni Bujumbura. Bujumbura kama kwa mtu wa Uvira, kama kwa mtu wa wapi tunakufikishia. Kama ni Tanzania, kana yani mara moja hadi Dar es Salaam. Moja kwa moja na hiyo dolari yako 40 au 50 unakapokea nyumbani Afrika na unaanza kazi. Tunatoa manake hii, tunakupatia pia na makucha. Makucha ni kama mtaji, tunasema uko na hii na makucha unaenda kuanza kazi. Unaona? Tunakupatia aka kitu na makucha, ikifika moja kwa moja unaanza kazi. Kama dola 40 unaweza kupata aka kitu haka. Inaweza kuingizia ni kumwezi, kwa sababu nimeuliza uliza Afrika.
Inaweza kuingizia yani hata zaidi ya dolari 200. Kitu kamoja haka. Inaweza kuingizia ni hata dolari hata 400, hata dolari 400. Dolari 400 inaweza ikaeneza hii. Uko unaona? Kama tu yani mnatumika vizuri, mnachapa kazi vizuri, hii dolari 400 kwa mwezi mnaweza mkazifikisha. Unakutana maana yake mumeanza na dolari 40. Unaona? Dolari 40, kisha maana 40 au 50. Unaona inachezea hapo. Inaweza kuwa 40 au 50. Inabidi yani mtuandikie kupitia namba zetu za simu ziko hapa, namba zetu za simu mnatuandikia, mtatuuliza kama inaweza kuwa ngapi. Lakini haiwezi kupita dolari 50. Kwa mwezi inaweza kuingiza hata dolari 400 hii hapa hivi. Kwa sababu gani? Siku hizi yani wanawake wakitaka kwenda yani kushirikia sikukuu na kukutana maana yake wanawatengeneza makucha. Kwa mfano kama ni bibi harusi, unakutana maana bibi harusi wanamtengeneza makucha. Yes, ni umoja kwanza. Wa ndugu zake inabidi watengeneze makucha. Unakutana maana yake ndugu zake hata wa sita, wa saba au wangapi, unaona? Pengine hata wa 10 wanawake wanawatengeneza makucha. Kuna wale wengine wanakutana maana wanawashindikiza sijui kisi wanawaitaka kama warafiki yake bibi harusi, kama sijui kama ba fille d'honneur kama nani, na wenyewe wanawatengeneza makucha. Sasa kutana maana siku moja umetengeneza makucha hata watu 40. Unaona? Hata watu 40, 30. Kama mtu mmoja unakutana maana amelipa dolari 10 10. Unaona? Dolari 10 10 tu. Unaona maana ni hela za mzuri, siku moja tu, siku moja tu. Kila mtu dolari 10 10, 10 10, 10 10, 10 10, unakutana maana yake unapiga hela za mzuri. Hata dolari 400, 300, 200, siku moja unaweza kuzieneza. Pia unakutana maana yake unaweza ukakua sio kutumika tingo, unatumika mu weekend tu. Ni kila siku. Unaweza kutana siku ya kwanza umetumika, umepata wateja wawili, watatu, siku ya nne umetumika, unaona? Lakini mu weekend mbili kama umeweka yani mzigo fasi nzuri, fasi watu huwa wanapita pita, watu wanaona. Unaweza kutana maana yake mu weekend mbili tu umefikisha dolari 300 au 400. Uko unaona? Juu yani cha kwanza inaomba kwanza utafute fasi ya mzuri, fasi ya kuwekea. Sio kuweka ti kila fasi ni fasi. Inabidi utafute fasi kwenye kunapita watu wengi. Unaweza kutia pembeni ya duka ambayo wanarusha manguo za wafanya harusi, eh? Ya, unatia pale pembeni ya duka. Au unatafuta mtu mwenye na saloon, hizi saloon za wanawake za kuchanua hizi. Unaongea naye, unamwambia mimi kuna mzigo wangu kama ni nianze kufanya kazi hapa. Tuwara kupatia nawe kidogo mwisho wa mwezi. Unaona? Mwisho wa mwezi kupatia kidogo ama kila nikitumika na kupatia nawe dolari moja moja, unaona? Yaani inatakana gisi mtaongea. Uko unaona? Unatafuta yani fasi. Mwanzo mwanzo usikimbilie kutafuta yani kufanya VIP, kununua vitu vingi vingi, sijui kufanya vitu gani, kuchukua fasi kabambi nini, Tafuta fasi ya kawaida kwenye kwanza biashara. Juu ukienda kuchukua fasi ya bei tena sana unaweza kukutana maana yake na kama yani haujasoma vizuri biashara maana yake ndo mara kwanza unaanza anza kukutana maana yake umeingia mwasara. Sasa mwanzo mwanzo maana yake naweza kukushauria tafuta watu wenye na saloon, unaongea nao, wakupatia hata kiti fasi tu moja tu hivi kwenye wale watu wakuja kuchanua, wakimaliza kuwachanua wanawatengeneza na makucha. Unaona? Wanawatengeneza na makucha. Ile fasi unakutana maana yake unampatia kila mwezi hela zake kidogo, unaona? Sijui kama ni shilingi ngapi hiyo, kama ni mafra ngapi, unaongea naye. Unaona? Ni biashara ambayo unaweza ukatumia ndugu yako Afrika akaacha kwa anakusumbua sumbua kila siku, anambia bwana wewe mtaji huyu. Ukiangalia franga pesa za kununua aka mashine aka ni pesa ya kununua hata jeans mbili tu, suruali mbili, suruali moja tu, unaona? Ni pesa ambayo unaweza kuikula siku moja inaisha. Lakini kama ukiitumia vizuri hiyo pesa hiyo, unakutana maana yake inaweza kukutumikia miaka na miaka. Sasa jiulize kama uko na uvu umenunua hata 5 au 10, umeweka sehemu tofauti tofauti, unaona? Sehemu tofauti tofauti. Kama tu siku moja bakitengeneza mtu mmoja makucha, mtu mmoja tu, wote butano, umoja umoja umoja, uko na dolari yako 50, unaona? Kama nazungumza dola kwa sababu najua watu wengi wananiona wako maisha tofauti. Kuna watu ambao wako Kenya, Tanzania, Congo, Burundi, unaona?
Najua wote mnanifuata sasa, siwezi jua kama mnatumikisha shilingi au mafra au manini au ndio maana nazungumzia mdola, mwe mtapiga hesabu kufuatana manake na nchi zenu ambapo kwenye muko. Lakini niliuliza uliza wanaambia mtu mmoja inaweza kuchukua hata dolari 7, 10 kwa kumtengeneza makucha mikono tu hapa, mikono tu, bado kumiguu. Uko unaona? Hapo ni kumikono tu. Sasa ukichanganya ni kumikono na kumiguu unakuta maana ni pesa kuonekana. Unaona? Ni pesa nzuri sana. Sasa hii inaweza kama ni biashara nzuri ya kupatia ndugu yako aje kusumbua na matatizo ya kulombalomba hela sana. Hii inaweza ukapatia ndugu yako ama wewe peke ukaanza biashara yako polepole, ukatumana huku ukaambia bwana, nataka mnifuatilie ufuatilie kazi. Kama unaishi nje unakutana maana yake uko unatumika kule na Afrika, unakutana ni biashara yako iko inazunga zunga polepole. Unaona? Na pia kama unahitaji kununua eti wingi, uanze kuwa unauzisha Afrika hivyo hivyo, unaweza ukatutafuta kupitia website yetu. Unaona website yetu kwa hapo hivyo, unaona website yetu hapo, yani unatutafuta kupitia website yetu, unatuandikia, utatupata, tutakusaidia utaka kununua nyingi ili uanze kuwa unauzisha uzisha Afrika. Ni vitu ambavyo unatumika vizuri, unatumika vizuri. Nilikuwa nimepima, ngoja niwaoneshe. Hii kabisa unakutana maana yake wanawake wanahitaji vitu kama hivi. Unajua unakutana maana wakishapagana zile rangi zao, bako na yani bako na lazima ikawie mikono. Unaona inasaidia kama mwanamke akiweka rangi, unakutana maana yake inakawia. Inaweza kufanya hata mwezi mmoja bila rangi haijatoka. Unaona? Inaweza kufanya maana hata mwezi mmoja rangi haijatoka. Ngoja niwaoneshe wa kutumikisha, yani unachomeka kwenye umeme huko, kisha unaingiza hapa hivi. Unaona inawaka. Film unaona inawaka. Sasa wanakuwa make wakitia mikono hapa hivi inafikiri inawaka mara moja. Unaona? Yaani vitu vingi vingi, ujuzi, kusomea, Ukishanunua tu hiyo, unanunua tu aka mzigo aka, unaongea na watu wenye wako na saloon au unatafuta watu wenye wanarusha manguo za nani? Masuti, makostime, au manguo za wanawake za harusi, unaona? Ama unatafuta tu yani sehemu pembeni yao watu hapo, au watu wawili hapo. Parce que ama fasi kuna pita pita watu wengi. Unafungula hiyo biashara hiyo. Unaona? Unaweka tu pale vile, pia unaandika na makucha unatengeneza. Unaona? Wanakuja wanatengeneza makucha vizuri. Kimaliza ta wanaweka hapa hivi. Unaona? Sasa hapa hivi pia ina nafasi moja hivi ya kuna nini? Unaweza ukasema hapa hivi unasema na yani after ni utie kama ni sekunde 10, unaona? Unafinya hapa hivi sekunde 10 inafikia inawaka, anaweka mkono hapa hivi, anasubiria baada ya sekunde 10, unaona inazimika hiyo peki. Unaona? Ya ndio kisi inatumika. Ukipenda ti sekunde kama ni sekunde 30 ni hivyo hivyo. Unaweka pap hivyo, unaona? Sasa ni biashara nzuri. Ni biashara nzuri kwa sana sana wale ambao wanakutana manake wanataka kuanza biashara na mtaji mdogo. Mtaji mdogo. Ifika hata dolari 100. Unaona? Ifika hata dolari 100. Ni franga, ni pesa zenye unaweza kupatia mtu akazikula msiku moja. Unaona? Sasa pale kule msiku moja dolari yako 100 unaweza kupata hizi mashini mbili. Pia tuna rangi tofauti tofauti. Kuna nyingine kwa hapa hivi niwaoneshe, ziko rangi tofauti. Hii hapa hivi ni nyingine. Kuna zenye mkutano yake unaweza kuweka mikono yote miwili, unaona? Inakuja pia na catalog. Lakini inakuja na vitu vyake vyote vya kazi. Ndio hii hapa. Unaona? Sasa mnaiona hii. Na wenyewe pia hivyo hivyo kuna nikiana kama charge yayo, unachomea kwenye charge, unaanza kazi. Unaona? Sasa ni biashara ambayo haiombi mtaji mkubwa, haiombi pesa nyingi, eti uko unachukua riski kabambi kabambi, Kama uko mtu huwa unaogopa kuanza biashara, ewana, na hela nyingi, biashara ya hela ndogo hii. Hizo ni pesa zenyewe unaweza kula msiku moja. Unaweza ukauzia mtoto wa mjomba wako, mtoto wa dada yako, mtoto wa shangazi yako, ukamsaidia naye akaanza maisha, unaona? Akaanza maisha kupitia hapo hivyo. Hiyo dola yako 50 unampatia tu dola yake 50, atakushukuru sana. Pengine maisha yake anaweza kubadilika juu ya dolari 50 tu ambayo unampatia. Unaona? Ya dolari 50. Unaona? Ukiweka hapa hivi mara moja inawaka. Hapa hivi unaona, yani iko inahesabia. Unaona? Ya, sasa nawakaribisha ni kwa nyinyi wote ambayo mko na mtaji mdogo, unataka ni kuanza biashara. Hela zako ndogo, dola yako 50, uko na vitu vizuri. Dola yako 100, uko na mashini mbili. Mashini mbili tunakupatia pia na makucha. Unaona? Dola yako 100 unanunua huu hapa, yani tayari ni mtaji wa mtu anaanza maisha yake. Dola yake 100 hii ni pesa ambayo watu tunakula msiku moja, tunachangia na watu, tunakutana mahali tunafanya tu kama ni sherehe ya kuzalikiwa, zimeisha. Unaona? Zimeisha, zimeisha. Lakini hiyo dola yako 100 unaweza ukafanya nini? Ukanunua hizi mashini mbili zikakutumikia ni maisha yako yote. Unaona? Unaanza na mashini mbili, tatu, nne, pole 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 pole, na unajikutana maana yake umekuwa kabisa yani mtu mkubwa kupitia hivi vitu hivi. Sasa wai ni biashara nzuri, biashara nzuri. Watu wa Afrika hivi ndio wanaanza kuvijua jua, wengi wanakutana maana yake walikuwa wavijui na wengine wanaanza kuvijua. Changamuka, changamuka ili usipitwe na biashara. Basi kama umefurahia video hii, ewa nakuomba ubonyeze pale nani ya kuonesha kama umependa, finya pale like ama finya umependa ili na watu wengi wapate kuiona. Usambaze pia video hii, sambaze. Pengine we haupendi biashara kama hivi, unaweza ukasambaza, pengine rafiki yako anaweza kuwa anapenda biashara kama hii, unakutana maana yake inamsaidia, unaona, inamsaidia. Sambaza kwa rafiki yako, usijinyime, usijibane wewe peke tu ndo uone kitu kisha ukiachie hivyo hivyo. Inabidi tusaidizane sisi wa Afrika, tusaidizane. Mtumie mwenzako, pengine atafurahia tu, anakuambia anakushukuru sana kufuatana na Yesu, unamtumia tu hii video. Pia jiandikishe, jiandikishe, kujiandikisha ni kwa bure, subscription ni kwa bure, jiandikishe ni kwa bure, ili usije ukapitwa yani na vipindi vyetu vya kila inga watu tunatoa vipindi kila siku ya tano, tuko na kipindi cha mpya mwa channel yetu. Tukutanane kule juu.